Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almubarakun alafadil. As'alu llaha an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wallahi ma khalaqa alilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara. Ya sayyid aluqalai wa ya khayra alwara wa ya man ataita ila alhayati mubashira wa bu'ithta fil qur'ani fina hadiyan wa tala'ta bil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadan bitibbil qulubi wa dawaiha wa nuril absari wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daimatan mustamirratan ila yaumin alqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume amesema katika hadithi yake, kamula min arrijali kathirun wa lam yakmulu min an-nisa'i siwa arba'a, fi riwayati khamsa. Wamekamilika katika wanaume wakiwa ni idadi kubwa. Kamula min arrijali kathirun, wanaume wengi wamekamilika. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Kwa hiyo katika wanaume wamekamilika wengi sana. Walam yakmulu minan nisai, hawakukamilika katika wanawake siwa arbaa, isipokuwa wane. Kwa hiyo wanawake hawa wanne, akmalahunna dinahunna, zimekamilika dini zao, kwamba wao pamoja na wanaume watakuwa ni sawa sawa, yani wanaume waliokuwa muttaqin, waliokuwa wako mbele katika masala ya ibadat, na sio wanaume tu wale waliokuwepo hawana ibada halafu wakaja wakajiona kwa wao ni bora zaidi kuliko ni wanawake. Abadan. Mwanamke atafanya ibada zake kwa kadri ya ibada atakazozifanya, mwanamme atafanya ibada zake kwa kadri atakazozifanya. Huenda mizani zao za kheri zikatofautiana, mwanamke akawa juu kuliko ni mwanamme. Kwa hiyo hii hadithi haikuja mafuhumu kwamba wanaume kwamba wao wamekamilika kamilan, abadan, lakini wanawake ndio wana nuksani nyingi sana, wana nuksani wanawake ndio wakawa wanne ndio wamekamilika. Waman hunna, na kina nani wanawake hao? Anasema wanawake hao, mmoja miongoni mwao ni Maryamu bintu Imran, ni Maryam binta Imran ibna Mathan. Mwanamke wa pili Asiya binta Muzahim. Mwanamke wa tatu Khadija binta Khuwailid, na mwanamke wa nne ni Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maryama binta Imran, Asiya binta Muzahim, Khadija binta Khuwailid, Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wanawake hawa tukiwazungumza, tunazungumza wanawake ambao wamekamilika katika dini zao. Hawa wataingia pamoja na wanaume. Ikaongezwa katika riwaya nyingine wa fadlata Aisha binta Abi Bakrin, na mwanamke mwingine ni Bibi Aisha bintu Abu Bakri. Wanawake watano hawa basi wote wameingizwa katika jumla ya wanaume ambao kwao wanafanya ijtihad, min alqanitin, miongoni mwa wanaume waliokuwa wacha Mungu, wameingizwa wanawake hawa. Sasa airuni adhanan saghiya wa qalban wa'iya laqad analtuka udhunan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in wa qalbun fi samami. Nipeni masikio yenu nikufahamisheni vizuri ni akina nani wanawake hawa na ni zipi sababu zilizopelekea wanawake hawa wakawa ni wacha Mungu watukufu. Sasa nipeni masikio yenu watukufu wa Islam. Tutamwanza mmoja badala ya mwingine hadi ya wakati utakapoturuhusu kuwamaliza, au nusu yake au robo yake. Mwanamke wa mwanzo katika hawa ni Maryamu bintu Imran. Wa man hadhihi almar'a, na huyu ni mwanamke gani?
Huyu mwanamke baba yake ni Imran ibn Mathani. Suratu kamil katika Qur'ani imeteremka suratu Imran, suratu Ali Imran, watu wa Imran wamefanya nini? Ukisoma suratu Ali Imran utapata habari zake huyu watu wa Ali Imran. Mama yake Maryam anaitwa Hinna bintu Faqud. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa picha kabla ya uhai wake Bibi Maryam kulikuwa kuna nini nyuma yake. Mwanamke huyu mama yake Sayyida Maryam binta Imran alikuja akaomba kwa Mwenyezi Mungu siku moja, baada ya kutembea tembea yake huyu bibi Hinna bintu Faqud, mke wa Sayyiduna Imran ibn Mathan, akaja akawaona tuyur, ndege, al-ummu wal-abu wa tiflu, ndege, mama ndege, baba ndege na kitoto cha ndege wako pale, wanaoneshana mapenzi mazuri, mapenzi makubwa makubwa, mpaka bibi Hinna bintu Faqud akatamani ile hali, akatamani na yeye apate mtoto siku moja. Akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, as'alullah, namuomba Mwenyezi Mungu, la in razaqani Allahu waladan la aj'alannahu khadimullah fi Baitul Maqdis. Wallahi, na mimi Mungu akinipa mtoto kama alivyowapa ndege wale mtoto, basi na mimi namuomba Mungu akinipa mtoto huyo nitamfanya awe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu katika ile Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa. Akinipa mtoto basi katika ile Baitul Maqdis au Masjidul Aqsa iliyokuwepo Jerusalem, Ilia, Palestine, nyumba ile mtoto wangu atakwenda kuwa ni mtumishi, atamtumikia Mwenyezi Mungu katika shida za Waislamu, shida za watu pale katika ule msikiti. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke yule aliyekuwa tasa kwa dua yake ile, Allah akamjalia mtoto, na mtoto huyo sasa atakuja duniani. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema vipi baada ya kujifungua mwanamke huyu. Wa idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Pindi aliposema, kumbuka pindi aliposema huyu mwanamke wa Imran, mke wa Imran, imratu Imran alikuwa anaitwa Hinna bintu Faqud, aliposema kusema maneno haya, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. E Mola wangu, mimi ninakuomba kile kilichomo ndani ya tumbo langu, muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim, kiwe chema unikubalie Mola wangu, wewe unasikia dua ya mwenye kumuomba, innaka antas samiu, wewe unasikia, alalim, mwenye kujua. Basi Bibi Hinna bintu Faqud, Mwenyezi Mungu anaendelea kueleza jinsi alivyokuja kujifungua. Falamma wada'tuha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wudi'at walaysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rrajim. Sikiliza dua alichokiona. Falamma wada'atha, alipokuja kujifungua sasa, wada'atuha untha, alikuja kazaa wa kike. Dua yake, Rabbi, ewe Mola wangu, la in razaqani Allahu, Mwenyezi Mungu akiniruzuku mimi waladan, mtoto wa kiume, la aj'alannahu, nitamfanya mtoto wangu huyo wa kiume khadimullah, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, fi Baitul Maqdis, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa vipi? Aj'alaha Allahu an-nisaa au al-untha, Mwenyezi Mungu anampa mtoto wa kike vipi? Aj'alaha Allahu al-untha, Mwenyezi Mungu anampa mtoto wa kike. Wasaalaha dhukura, na amemwomba kiume. Wallahu a'lamu bima wuda'at, Mwenyezi Mungu ndo anajua kile alichokizaa. Wallahu a'lamu bima wudi'at, Mwenyezi Mungu anajua kwa nini akazaa mtoto wa kike. Walaisa dhakaru kal unsa, mwanamke Hawi sawa na mwanamme, mwanamme hawi sawa na mwanamke. Ukimwona mwanamme anajifananiza na mwanamke, au ukimwona na mwanamke anajifananiza na mwanamme, amelaaniwa. Katika hadithi ya Mtume anasema laana Allahu arrijalu mutashabiha binnisa, Mwenyezi Mungu amewalaani wanaume wenye kujifananiza na wanawake. Walaana Allahu annisa, na Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake mutashabihatu birrijali, wanaojifananiza na wanawake, wamepata laana, na mkiwaona walaanini katika ulimwengu. Basi wakati hule mama yule Bibi Hinna bintu Faqud akasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, umenipa wa kike mimi, walaisa dhakaru kaluntha, na si mwanamme mwenye kuwa, na si mwanamke mwenye kuwa sawa na mwanamme, na hawi mwanamme sawa na mwanamke. Wa inni sammaituha Maryam, basi kwa vile umenipa huyu mtoto nitamwita mimi Maryam, nitamwita jina la Maryam. Wa inni uidhuha bika, na hakika yake huyu mtoto ninamkinga kwako wewe, wa dhurriyataha, na kizazi chake, minashaitani rajim. Anasema muarikh au anasema mufassiru hadha alaya, mufassiru hadhihi alayat, wenye kuitafsiri hii aya wamesema kwamba la yamassuha shaitan, mwanamke huyu hakuguswa na shaitan, wala yabkina hina wulidat, wala hakulia wakati alipozaliwa. Yeye na mtoto wake Isa. Bibi Maryam hakulia alipozaliwa, lakini Isa naye hakulia alipozaliwa. Lakini waliobakiwa jamiul bashar baka inda mulidihim, wamelia wakati walipokuja kuzaliwa, isipokuwa Isa na mama yake. Lakini leo tukimwona daktari anamuona mtoto hali, angalia makofi atakayompiga, almuradi mtoto yule apate kulia. Lakini mwanamke huyu Bibi Maryam hakulia, wala mtoto wake Isa hakulia. Uidhuha, ninamkinga kwako, wa dhurriyataha, na kizazi chake, ya Rabbi, minashaitani rajim, kutokamana na shaitan aliyelaaniwa. Na shaitan hapa hana uwezo wa kuingia, hana uwezo wa kuwagusa watoto wawili hawa, Maryam pamoja na mama yake na mtoto wake. Basi baada ya muda ule pale Bibi Hinna bintu Faqudi kujifungua, Bwana Imrani alikuja akaingia nyumbani kwake akamchukua mtoto yule aliyezaliwa, akaenda naye mpaka katika Baitul Maqdis, mtoto wake Maryam bintu Imran akaingia naye msikitini. Watu walikusanyika na siku hii alikuwa ni Nabiyullah Imran, alikuwa ni Nabiyullah, ni katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala a'tahu Allahu ar-rusula, Mwenyezi Mungu hakumpa utume, lakini alimpa unabii. Na ndani ya watu waliokusanyika pale alikuwepo mtume wa Allah Zakaria. Basi alipoingia zake Imran katika msikiti akatangazia, man yukaffiluha, nani atamlea huyu mtoto? Watu wote katika msikiti wakajikusanya wakasema, ana ya Nabii Allah, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu nitamlea, mimi hapa. Kila mmoja anatangaza kumlea mtoto yule. Basi Bibi Maryam wakati yuko katika ulezi wa Bwana Imran, na Imran anataka kumtoa kuenda kuwa katika ulezi mwingine, basi akaanza kuona Bibi Maryam, akaanza kuona Bwana Imran watu wengi wanamtamani yule mtoto. Akasema, na kuombeni kila mmoja aje na kalamu yake, kila mmoja aje na kalamu yake. Siku ya pili watu wakaja na kalamu zao. Idh yulquna aqlamuhum, akazichukua kalamu zao akazitupa katika michirizi ya maji, akasema hizi kalamu ninazozitupa, yoyote itakayokwenda intijaul muakis, yani ikirudi ikipandisha ulima, na wakati kalamu zinashuka ulima zinafuata maji, basi kalamu hiyo ya mtu itakayorudi juu ni kalamu ya mtu anayestahili kumlea mtoto wangu Maryam. Watu wote pale waliokusanyika wakasema, hapa lazima iwe kalamu yangu hiyo. Zikachukuliwa kalamu zile zikatupwa katika mchirizi ya maji. Wakati zimetupwa katika michirizi ya maji, watu wote wako attention kutaka kuiangalia kalamu ya nani itarudi juu. Kuna kalamu moja ikaonekana inapanda zake juu. Man hadha alkalam, liman yamliku hadha alkalam, nani mwenye kuimiliki hii kalamu? Zakaria bint Zakaria. Zakaria akasimama pale, mimi ndio mwenyewe. Akasema utamlea, utamlea Maryam. Ndio pale katika Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema wakafalaha Zakaria, na akamlea Zakaria.
Mtoto yule akalelewa na Zakaria, akaishi na Zakaria Bibi Maryam kwa umri alioishi naye, kwa kadri ya umri alioishi naye, na akaona maajabu makubwa makubwa Zakaria kwa mtoto yule Maryam. Mbona huyu mtoto yuko hali hii? Mbona mambo anayoyafanya yako namna hii? Huyu ndio Bibi Maryam. Sasa kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Zakaria kila alipokuwa anatembea tembea katika ile nyumba yake, akipita katika chumba cha Bibi Maryam, anakuta ndani yake at-taamu au alfakihatu min ghairi musimiha, vyakula visivyo na msimu wake anavikuta mle ndani. Qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Sasa Zakaria anamwambia mtoto wake, anna laki hadha, unatoa wapi hivi vyakula? Mbona nakuona una vyakula tu mtoto, unatoa wapi? Qalat huwa min indillah, hivyo natoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mola wangu mimi anampa mtu anayemtaka pasi na hesabu maalum. Kwa hiyo Zakaria akasema, ina maana na mimi nina uwezo wa kumwomba Mola wangu na akanipa pasi na hesabu maalum. Wakati huu Zakaria alikuwa na umri wa miaka 100. Umri wa miaka 100 Zakaria hana mtoto na anamtamani mtoto naye. Hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu dua. Aya zikiendelea, lakini Bibi Maryam akaonesha utukufu mkubwa kwa Zakaria kwamba kumbe Mwenyezi Mungu unapomuomba anakupa pasina hisabu maalumu. Kwa nini tusimuombe Mola wetu? Zakaria alirudi kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu na akapewa mtoto. Basi Bibi Maryam alipolelewa katika ile nyumba ya Zakaria kwa umri aliyolelewa, huku akiambiwa ya Maryam uknuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in, ewe Maryam endelea kufanya kunuti, endelea kufanya sujuda, endelea kurukuu, na wewe tumekutukuza kwa wanawake wote. Inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin, wewe ni bora kuliko ni wanawake wote katika huu ulimwengu. Bibi Maryam. Uko wapi Maryam na mwenye kulichafua jina la Maryam? Vipi Maryam, matendo yako yanafanana na matendo ya Bibi Maryam binta Imran? Vipi vitendo vyako hivyo unavyovifanya vinakwenda sambamba? Kuitwa kwako Maryam basi ilikuwa ni kutakiwa kufanana naye huyu Maryam bintu Imran. Basi inasemwa Bibi Maryam baada ya muda mchache, mama yake ile nadhiri yake aliyoiweka itabidi aitekeleze kwa mtoto wa kike. Mama aliweka nadhiri kwamba mtoto wangu mimi awe mwanamume akafanye utumwa au akamtumikie Allah katika Baitul Maqdis. Sasa vipi kanipa wa kike? Ile nadhiri yangu lazima nikaitekeleze niliyoiweka. Basi mwanamke yule Bibi Hinna bintu Faqud akamfuata dada yake. Dada yake ni mke wa Zakaria. Hinna dada yake anaitwa Ashba bintu Faqud, na Ashba bintu Faqud ni mke wa Zakaria. Akamfuata akamwambia, sasa namhitaji Maryam nikampeleke katika Baitul Maqdis. Akachukuliwa Maryam akapelekwa katika Baitul Maqdis akatumike kule. Maryam wakati anakaa katika ile nyumba ya Baitul Maqdis kule, alikuwepo na kijana mmoja anaitwa Yusufu Najjar, ambao walikuwa wakisaidiana saidiana katika ishtighali za pale msikitini, kama mama yake alivyoweka nadhiri kwamba la aj'alannahu khadimullah fi Baitul Maqdis, nimfanye ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu katika Baitul Maqdis. Kwa hiyo namfanya sasa mtoto wangu akawa hivyo. Maryam, nenda, nimeomba Mola wangu wa kike kanipa wa kiume, nimemuomba Mola wangu wa kiume kanipa wa kike. Maryam, nenda kamtumikie Mola wako msikitini. Bibi Maryam akawa anakaa kule. Sasa akitoka Maryam anafuatana na Yusufu Najjar, wanakwenda zao sehemu huko, alafu wanarudi zao, wanakwenda zao katika maeneo, wanarudi zao pale katika misikiti, katika kuchota chota maji na masala mengine ambayo yana ulazimu kwa upande wao, Yusufu Najjar pamoja na Bibi Maryam bintu Imran. Sasa siku moja wakati wametoka Bibi Maryam pamoja na yule na yule Yusufu Najjar. Yusufu Najjar baada ya kumaliza kazi zake akamuaga Bibi Maryam, mimi naondoka sasa, narudi katika kanisa. Walikuwa wanalita kanisa au walikuwa wananita Masjidul Aqsa. Ukisoma vitabu utaona limeandikwa kanisa.
Mimi narudi zangu nilipotoka. Akamwambia sawa, wewe nenda, mimi niache hapa, nataka nikoge, nijikoshe mwili wangu. Mwenyezi Mungu akaja akamwambia, anasema katika Qur'ani kumwambia Muhammad, wadhkur fil kitabi Maryam idhin tabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya qalat anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Faja'athu al-mahad. Mwenyezi Mungu juu anasema vipi? Wadhkur fil kitabi Maryam, kumbuka sasa kitabu, kumbuka tulivyomuona, tulivyomtaja Maryam. Idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, aliondoka kidogo na watu wake. Fattakhadhat min duniha ijaban faarsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, tukamtenga sehemu, tukaweka hijab baina yake na watu wasione, alafu tukatuma kwake yeye roho ambayo itaingia katika kiwiliwili chake. Faarsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Wakati yuko pale Bibi Maryam anajinadhifisha, mara kaja kaona nurun ala nuru yatalalaa bainaha, nuru kubwa kwelikweli inashuka pale alipokuwepo yeye. Faraa malakun faraa rajulun mustawiya, akamuona mtu amesimama wa kiume aliyekuwa anamtizama Bibi Maryam. Basi Bibi Maryam akasema, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, hakika mimi ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kwako wewe ikiwa wewe ni mcha Mungu. Ibtaid minni, kaa mbali na mimi, usikae hapo, mimi najiosha mwili wangu, wewe unakaa hapo mbele yangu mwanamme, haitakiwi kukaa baina yangu mimi na wewe hapo, ondoka. Basi yule bwana aliyekuja pale akamwambia, innama ana rasulu rabbik, mimi ni mtume, ni mjumbe kutoka kwa Mola wako. Ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, nimetoka kwa Mola wako kuja kukuletea wewe kijana aliyekuwa zakia, aliyetakasika. Qalat, yule Bibi Maryam akamwambia, anna yakunu li ghulamun, sasa we maneno yako hayo unayosema, vipi mimi nitaweza kuwa na mtoto? Walam yamsasni basharun walam aku baghiya, hakuna mtu hata mmoja aliyepata kunigusa mimi, wala sikuwahi mimi kuwa kibiriti ngoma au malaya au mwanamke ambaye hatambulikani, mwanamke ambaye hajatulia. Vipi mimi sijawahi kuwa kahaba? Walam yamsasni basharun walam aku baghiya, sijawahi mimi kufikia hatua hizo. Yule bwana akamwambia, qala, hakika yake hiyo, huwa alayya hayyinun, hayo ni mapesi kabisa. Hayyinun walinajalahu ayatan linnas, hivyo tunataka tujalie aya, dalili kwa watu, wa rahmatan minna, na rehma kutoka kwetu sisi. Wa kana amran maqdiya, tayari hilo swala lishapewa hukumu yake na lishatatuliwa na lishajaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utapata mtoto bighairi basharin, pasina mwanamume yoyote yule. Mwenyezi Mungu tayari ameshataka. Mwenyezi Mungu anapotaka jambo, innama idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka jambo lolote analisema tu kun, kuwa, litakuwa. Basi baada ya kitendo kile akamrushia, yani ni neno likarushwa, kun Isa, kuwa Isa sasa katika tumbo lako Bibi Maryam.
Allah anatupa picha kamili. Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadhu ila jiz'i nakhlah qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wahuzzi ilayki bijiz'i nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Fahamalathu, akambeba sasa huyo Isa. Fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadhu ila jiz'i nakhla, ikaanza sasa kumjia aidha, ikaanza kumjia sasa hali ya tofauti, akakimbia zake mpaka katika kigogo jiz'i nakhla, katika kigogo cha mtende, huku akilia kwa machungu anayoyapata pale. Bibi Maryam akasema kwa sauti ya kelele, ya laitani mitu qabla hadha, bora ningelikufa kabla haya hayatokezea. Bibi Maryam bintu Imran, ya laitani mitu qabla hadha, bora ningelikufa kabla ya haya. Wa kuntu nasiyan mansiya, na ningelikuwa mimi si mwenye kutajwa, ningelikuwa nishasahaulika katika waliosahaulika. Bibi Maryam analia, hali ya ujauzito ni ngumu kweli kweli. Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadhu ila jiz'i nakhlati tusaqi ila jiz'i nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha. Sasa ikatoka sauti chini ya kiwili, chini min tahtiha, chini yake. Fanadaha min tahtiha alla tahzani, usihuzunike. Ikatoka sauti chini yake, min tahtiha alla tahzani, ya Maryamu la tahzani, ya umma la tahzani. Wenyewe wanasema kwamba kauli ile iliyotoka imma qaula Jibril au qaula Isa alayhi salatu wassalam, ni kauli ya Jibril au kauli ya Isa alayhi salatu wassalam. Sasa chini yake kule katika farjiha ikatoka sauti la tahzan, usihuzunike. Qad jaala rabbuki tahtaki sariya, Mola wako kwa jambo hili amelifanya kuwa ni jepesi sana. Wahudhi ilaiki bijuz'i nakhlati tusaqit alayhi rutaban janiya, katika hicho kigogo hapo tayari tumeshayatoa maji ambayo utatumia na pana tende, kula tende hizo. Fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashara ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Kula, kunywa, halafu tuliza jicho lako, tuliza hali yako. Maryam, tunakutaka hali hiyo, usiwe na pupa, usiwe na jazba. Fakuli washrabi waqarri aina,
Fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashar ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya.
Maryam, kula, kunywa, waqarri aina, tuliza jicho lako. Fa imma tarayinna min albashara, ukija ukakuta na mtu yoyote huko njiani, fakuli inni nadhartu lirrahmani sauma, sema kwa mwenye kwao, waambie wao, inni nadhartu, hakika yangu mimi nimeka nadhiri, lirrahman, kwa Mwenyezi Mungu, sauma, kwamba nimefunga kauli yangu, sauma likauli, sisemi na mtu yoyote. Falan ukallima alyawma insiya, leo sitamani yeyote atakayenisemesha anisemeshe, nimjibu, sitomjibu leo, nimenyamaza kimya. Bibi Maryam sasa akaingia naye, faatat bihi qaumaha tahmilu, akaingia Bibi Maryam kwa watu wake waliokuwa wengi wamekusanyika. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu, huku akiwa amekibeba kitoto kile kichanga ambacho kakizaa. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, Maryam wewe wallahi leo umekuja na jambo ambalo geni sana kwetu. Fariya, umepata wapi hayo? Laqad ji'ti shay'an fariya. Ya ukhta Harun, ewe dada yake Harun,
Ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya,
hakuwahi mama yako kuwa ni kahaba kahaba, wala baba yako kuwa ni mpenda wanawake.
Ma kanat ummuki, ma kana abuki mraa sawin, hakuwa baba yako ni mwenye kupendelea pendelea sana wanawake.
Wama kanat ummuki baghiya, na wala mama yako hakuwahi kuwa kahaba.
Fa asharat ilayhi,
Kaambiwa asiseme na watu, akanyoosha tu kidole chake kwa yule mtoto aliyembeba.
Qalu ya Maryam, wakasema e Maryam. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya,
vipi tutaweza kuzungumza na mtoto ambaye ndo hanza yupo katika mbeleko, ndo hanza kabebwa, mahdi sabiya.
Qala inni abdullah atani alkitabi waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun.
Basi yule mtoto kwa kuwa hakuweza kuwa ni mwenye kuzungumza, Allah faja'alahu an yatakallama bainahu wa baina an-nasa yajtami'un, akamjalia baina yake na wale watu waliokusanyika aweze kusema. Akainuka akasema, inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi mja wa Allah. Baada ya kuzungumza maneno yale, dhalika Isa ibn Maryam, huyu ndio Isa ibn Maryam, qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun, amezungumza kweli. Basi wale watu wakaanza kuzibadilisha kauli zile, huyu ni mtoto wa Mungu, si mtoto wa Maryam, huyu ni mtoto wa Mungu madam baba hana. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuchagua watoto, mwenye kujiwekea yeye watoto. Subhana, ametakasika Mola huyo. Idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, anapotaka jambo Mwenyezi Mungu huwa anasema tukua na linakuwa. Maryam ni mwanamke ambaye kajihifadhi, msimsingizie kwamba Maryam ni katika wanawake makahaba.
Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin.
Wa Maryam, na Maryam ibnatu Imran allati ahsanat farjaha, mtoto wa Imrani ambaye kahifadhi utupu wake. Ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina, tukaimiminiza ndani ya kiwiliwili chake roho kutoka kwetu, roho kutoka kwetu tukaimiminiza. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubi, na Mwenyezi Mungu akasadikisha maneno yake kwa watu na akayaandika maneno yale, na katika vitabu vya Injili akayaandika maneno yale. Wa kanat min alqanitin, na mwanamke huyo alikuwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Walaysa min alqanitati walakinna min alqanitin, na Mwenyezi Mungu amemuingiza katika miongoni mwa wacha Mungu wakubwa, na yeye atakuwa ana fadhila kubwa, na mwanamke huyu ni mtukufu zaidi kuliko wanawake wote duniani. Inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, Mungu kakutukuza na kakutukuza na tena kwa wanawake wengine. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafawza almustaghfirin wa ya najata taibin. Tufikie hapo, tuhudhurie tena katika kumwona mwanamke wa pili aliyetakasika, aliyetukuka, aliyekamilika dini yake katika wanawake hawa watano katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.